Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
China ilitoa taarifa ya habari na kuzungumzia namna ambavyo jeshi lake linazidi kufanya mazoezi hasa katika mpaka wake pamoja na kisiwa kinachoitwa Taiwan. Hata hivyo, kwa tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, taarifa ambazo zilionekana ziko wazi ilionyesha kwamba China iliweza kuvuka mpaka wake na kuweza kuingia katika kisiwa ambacho kina mgogoro mzito sana, hasa kutokana na kile ambacho kinaonekana kwamba China haitaki kisiwa hicho kiweze kujitawala isipokuwa kiwe katika mamlaka ambayo China inaimiliki. Hata hivyo sasa, kwa kile ambacho kilizidi kuonyesha sintofahamu ni baada ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka huu sasa kuweza kuonekana kwamba mazoezi bado yanazidi kuendelea na kusisitiza kitu ambacho kilizidi kuonyesha kwamba ni mpango mkakati wa China kumwonyesha Marekani lakini pia na kisiwa hicho cha Taiwan ya kwamba mahusiano yanayoendelea kati yao hayatakiwi mara moja. Na China ilifanya maamuzi ya kuliagiza jeshi lake lifanye mazoezi makali sana baada ya spika wa bunge la uwakilishi wa taifa la Marekani kuweza kuonekana katika kisiwa hicho. Lakini kwa kile ambacho kinazidi kuendelea sasa ni kwamba China kwa leo imesisitiza kitu kimoja na kusema kwamba haitaki kuzidi kuona mazoea ambayo yanazidi kuendelea kati ya taifa la Marekani lakini pia na kisiwa hicho cha Taiwani. Wu Qian ambaye ni msemaji wa Wizara ya Ulinzi katika taifa la China ameyathibitisha yote haya ambayo nimeyazungumza. Hata hivyo, kwa kile ambacho kimezidi kusisitizwa na China katika wizara yake ya mambo ya nchi za nje, imesema kwamba Taiwani bado ni sehemu halali ya taifa la China na haina uhuru wote ule. Wakati huo sasa, Taiwan ikisema kwamba yenyewe iko huru. DW ni chanzo cha habari hapa. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.